Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amefanya uteuzi wa viongozi katika taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika taasisi mbalimbali alizozifanyia uteuzi ni mojawapo ikiwa ni Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, ambapo mkuu wa wilaya ya Wete atakuwa Captain Khatib Hamis Mwadini, mkuu wa wilaya Magharibi A Bwana Abed Juma Ali, katibu tawala wa mkoa wa Mjini Magharibi Bwana Salehe Mohamed Juma, katibu tawala wa wilaya Magharibi A Saidi Haji Mrisho, mkurugenzi wa idara ya uratibu na tawala za mikoa na serikali za mitaa Dr. Haji Salim Hamis. Kwa upande wa Wizara ya Biashara na Viwanda, katibu mkuu wa Wizara ya Biashara na Viwanda atakuwa Juma Hamis Reli, mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya viwanda Abdullah Rashid Abdullah, ofisa mdhamini wa Wizara ya Biashara na Viwanda Pemba Bwana Ali Suleiman Abed. Kwa upande wa Tume ya Mipango, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango atakuwa Bwana Mwita Mgeni Mwita, kamishna wa idara ya ukaguzi wa uchumi na mashirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi atakuwa Dr. Rahma Salim Mahfudh, mkurugenzi wa idara ya uendeshaji na utumishi katika Tume ya Mipango Bibi Mariam Nasrouki. Katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, mwenyekiti wa bodi ya huduma za maktaba Bwana Yahya Idris Abdulwakil, mwenyekiti wa bodi ya mkaguzi mkuu wa elimu Dr. Ali Usi Makame. Katika Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC Bwana Chande Omar Omar, mkuu wa chuo cha uandishi wa habari Zanzibar Bibi Ayman Osmond Due. Uteuzi huu umeanza tarehe 11 Juni 2019.